Qala Qatadatun, amesema mwanawachuoni Qatada, hiya sayhatu allati, huu ni ukelele ambao kharajat an haddi kulli sayhatin, umepindukia mpaka wa kila sauti inayoweza kufikiriwa hapa duniani. Sauti nayo hupimwa kama vile unavyopima umeme. Hapa kuna volti ngapi? Volti 200 hizi 220. Hapa kuna volti 1000. Sasa pengine uitiliwe umeme wenye volti milioni 3. Milioni 3. Hii hata ukitiwa kwenye nyumba itaripuka na vitu vyake vyote. Ni umeme ambao hata huoni kwa macho. Kwa hiyo na sauti nayo vile vile ilikuwa iko katika capacity ya hali ya juu, haiwezi kustahimiliwa na chochote kile. Kwa hiyo watu wa Thamudu walipelekewa hiyo sauti, ukelele huo ukawaangamiza wote. Wa amma adun, ama upande wa Adi, watu ambao walipelekewa mtume wao Nabii Hud, fauhliku birihin sarsarin, yani wa amma adun qaumu Hudin, ama watu wa Adi waliopelekewa mtume Hud, fauhliku birihi alasifa, walipelekewa upepo mkali, dhati sauti shadid, ulikuwa una sauti mbaya kali, ile kivuma yake sauti yake yenyewe inatisha. Wa hiya dabur, wa fil hadithi, upepo huo unaitwa dabur. Vitu huwa vina majina na majina yanatofautiana kwa sababu ya viwango. Yaani upepo huo huo unasikia kuna tufani, kuna kimbunga, kuna hichi, kuna hichi, lakini ni upepo tu. Sasa huu ulikuwa ni upepo zaidi ya ule wa kawaida. Imesimuliwa katika hadithi, nusirtu bisiba wa uhliktu nusirtu bisiba wa uhlikat adun bidabur. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimenusuriwa mimi katika maisha yangu ya udogoni. Kwanza kazaliwa yatima, baba yake kafariki, yeye yuko katika tumbo la mama yake, hajazaliwa. Kakaa na mama yake kiasi cha umri wa miaka 4 tu, mama naye akafariki. Kwa hiyo akawa anaishi kwenye uyatima na kugura kwenye mlezi huyu na huyu na huyu, lakini Allah kamnusuru, maisha yake ya uyatima hayakuwa na athari naye kama walivyoathirika watu wengine na uyatima. Lakini asema uhlikat adum bidabur, watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo ambao katumia jina hilo ad-dabur. Maana yake dabur atiyatun, umepitiliza ada ya upepo ambao umezoeleka. Mutajawizatul haddi, umepindukia viwango. Fil hububi, katika spidi kule kuvuma kwake. Walburuda, spidi na tuseme ni mwendo kasi mle ulimokuwa unapita. Kwa hiyo unapita upepo, unaopitiwa na upepo huo, kinachopitiwa na upepo huo hakibaki. Kaannaha atat ala khazaniha falam yatamakanu min dhibtiha, ulikuwa unapita kwenye nchi yao, kwenye maeneo walioimarisha kwa majengo na vitu vingine muhimu kwa maisha yao, lakini falam yatamakanu min dhibtiha, haikuwezekana kuudhibiti huo upepo. Kama sasa watu wanasema wana teknolojia ya kujikinga na maafa, wanaweka sensors za kutaarifu kabla janga halijatokea wapate kuchukua hatua. Kama wanatabiri kutakuja upepo mkali, basi wanafanya precaution, watu eneo fulani wahame, kesho kutwa hapakaliki, wanawahi kuhama. Au tufanye kitu fulani kitapunguza kidogo spidi na kasi ya umeme ya upepo, wanafanya. Huu hawakuweza kuudhibiti kwa hali miongoni mwa hali, uwezo wao ulikuwa mdogo kuliko kudhibiti kasi ya upepo.
Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, ma arsala Allahu min rihin qattu illa bimikyalin, Allah hajatuma upepo popote duniani ila huupeleka kwa vipimo vinavyokuwa vya faida, unastahamilika. Hata ukisikia kuna dhoruba, basi labda utasikia maghorofa matano yameanguka, watu wanane wamekufa, wengine hawana pa kukaa. Unaona, analeta Allah vitu vilivyokuwa vimekhalifu ada, lakini vinakuwa ni vinadhibitika au vinastahamilika. Hawa walipelekewa kitu ambacho hakiwezi kudhibitika, hakistahamiliki. Ibn Abbas anasema ma arsalallahu, hajatuma Allah, min rihin, upepo mahala popote, katu, maisha yote tuliyozoea, illa bimikialin, isipokuwa Allah hupeleka upepo kiasi ya haja, hauna maafa makubwa. Wala anzala qatratun, wala hajateremsha mvua Allah, illa bimikialin, isipokuwa huleta kwa kipimo pia. Illa yauma nuhin wa yauma adin, isipokuwa hakupeleka upepo wa kipimo siku ya kuangamizwa watu wa Ad, na hakupeleka mvua ya kipimo siku walipoangamizwa watu wa Nuh. Watu wa Nuh wanasema aliiachia ardhi ifunguke itoe maji kila pahala, mpaka sehemu kavu ambazo hazina tabia ya kutoa maji, ardhi ikatoa chemchem kila pahala, na juu maji yakawa yanamwagika bila ya kipimo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile ilikuwa haina kipimo, na upepo waliopelekewa hawa watu wa Adi nao ulikuwa hauna kipimo. Lakini sehemu nyingine Allah hupeleka vitu kwa viwango, kwa vipimo. Fa innal maa yaumu nuhin, yale maji yaliyomwagika siku ya kuangamizwa watu wa Nuhu, tagha ala alkhazaini, yalipitiliza kiwango kwenye hazina za Allah. Falam yakun lahum alayhi sabilun, hawakuwa na njia ya kuweza kuyamiliki maji yale. Thumma qaraa, alafu akasoma Ibnu Abbasi aliyesema maneno hayo, akasoma aya aliyosema, inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, sisi tulipoleta maji yaliyopitiliza ada, nyinyi tuliwabeba kwenye chombo kinachoelea juu ya maji. Hamalnakum, Allah anasema na sisi tuliopo sasa hivi, kuwepo kwetu sisi ni kutokana na wale waliosalimika kwenye ile safina, ndo tukazaliwa tena sisi. Inna lamma tagha almau, sisi wakati yale maji yalipofurutu ada yakaja bila ya kiwango, hamalnakum, nyinyi tulikuwa tumekubebeni, fil jaria, kwenye kile chombo kinachotembea juu ya maji, safina ya Nuhu. Kwa hiyo ile mvua ilikuwa si mvua ya kawaida, haikuja kwa kipimo, imefurutu ada. Wa inna riha atat, na hakika upepo nao ulipindukia kiwango, ala khazainiha, wa zile sehemu zake za kutunzwa au kuhifadhiwa kwenye hazina zake. Falam yakun lahum alaiha sabil, kwa hiyo hawakuwa na njia ya kuweza kuhimili upepo ule. Thumma qaraa, kisha akasoma Ibn Abbas, birihin sarsarin atiya, wa amma adun fauhliku birihin sarsarin atiyatin, watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo uliovuma kwa spidi isiyo ya kawaida. Sakharaha alaihim, upepo huu uliwavumia watu wa Adi, sab'a layalin, kwa muda wa misiku saba, wa thamaniyata ayamin husuma, na michana minane. Kwa lugha fupi tunasema ni wiki moja. Siku saba ni wiki moja, lakini Allah kaainisha kwamba usiku usiku ilikuwa ni misiku saba na mchana mmoja uliongezeka ikawa ni michana minane, kwa sababu adhabu huwa zinaanza alfajiri. Sasa kama imeanza alfajiri, ina maana ilianza mchana kutwa, upepo unavuma spidi moja non-stop, haupungui.
Wala hauji alafu ukasita, unavuma mfululizo mchana alafu usiku mchana usiku mchana usiku mchana usiku mchana usiku mchana. Mfahamiana, ikawa kazi imemaliza. Sallataha Allahu alaihim bisab'i layalin wa thamaniyati ayamin mutatabi'atan la tufattaru wala tanqati, la tafturu wala tanqati. Upepo ulifunguliwa ukavuma katika taifa zima la Adi kwa muda wa misiku 7 na michana 8 mfululizo, hauvumi kesha ukasita. Ndio hiyo fatratun la tufattaru, haukuwa ukavuma kesha ukatulia. Baada ya kufunguliwa uliachiwa tu upepo unavuma kwa spidi hiyo hiyo kwa wiki nzima. Wala tanqati, wala ulikuwa haukatiki katiki. Ulipofunguliwa ulivuma mpaka siku ulipoambiwa basi operation is over, ndo mambo yakaisha hapo. Fatara alqauma fiha, baada ya operation hiyo kwisha, ilikuwa unaona watu sara wamelala chini, wameanguka. Na inawezekana mtu katoka Kianga akaenda akaokotwa Nungwi. Fahamiana, eh? Maana upepo ndo upepo, anaruka mtu juu, anasafirishwa, hata akifika pahala kaanguka, keshamalizika habari yake. Fatara alqauma fiha, basi walionekanwa watu katika nchi hiyo sara, wameangukiana tu chini. Fatara ayuha almukhatab, basi ungeliweza kuona ewe unayesemeshwa kwa maneno haya, ungeweza kuona alqauma, watu, fi manazilihim, kwenye maeneo yao, matu au mauta, ungeweza kuwaona watu waliokufa maiti kwenye maeneo yao, la haraka bihim, wametulia, hawana activity tena, washakufa yani. Kaannahum ajazu nakhlin khawiya, tena wamekufa katika hali mbaya, kama wametolewa vitu vya ndani, kama magogo yaliyochokolewa katikati. Kaannahum usulu nakhli, kama mashina ya mitende, mutaakalatun alajwafu, yameliwa mle ndani nyama yake yakabakia ndani na uwazi. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, kanat rihu taqta'u ru'usahum, upepo ulikuwa unawakata vichwa vyao, yani mtu anakatika kichwa. Kama taqta'u ru'usa nakhli, kama vile mtende vile unavyokatwa, ukikatwa ukianguka, lile sehemu lake la juu lenye majani na nini linakatika, linabaki gogo. Watadkhulu, halafu kama watakuwa wamekatika vichwa, inaingia min afwahihim, kwenye midomo yao, panapita kwenye midomo yao upepo. Watakhruju min adbarihim, alafu unatokea kwenye sehemu zao za haja kubwa. Yani ukifungua mdomo kidogo kosa, kwa spidi ya upepo, na upepo ni kitu tete kidogo laini, unapenya kwenye tundu ndogo yoyote ile. Kwa hiyo inaweza ikapita kwenye tundu ya pua. Ukisema ufungue mdomo kidogo, umepenya upepo, na ukipita habari yake humo unatoa kila kitu kilichomo. Kwa hiyo ndani ya mwili mnakuwa hamna kitu, hata tusri'uhum, mpaka upepo unawaua, unawaangusha, hawana kitu ndani. Fayusbihu kanakhlati alkhawiyati aljawf, wakawa utaona kama ni magogo ya mtende ambayo yametolewa nyama yake ya ndani yakawa yana uwazi. Ndo sura za watu walivyokuwa. Fahal tara lahum min baqiya. Sasa je, baada ya operation kukamilika, zoezi la wiki moja baada ya kwisha wiki, alionekanwa yoyote aliyebaki katika makafiri? Waumini huwa wanaokolewa na mtume wao. Allah mwenyewe hufanya maandalizi mapema akawaondoa waliobaki, tena wakachezea adhabu yao. Fahal tara lahum min baqiya, je, ulimuona yoyote aliyebakia? Ni lugha ambayo we unasemeshwa sasa, wakati huo hukuwepo, lakini ni lugha inayokutaka ufahamu kwamba waliangamizwa wote, hakubaki mtu.
Fahal tara ahadan min baqayahum, je, ulipata kumuona yoyote kabaki mpaka sasa hivi anaishi katika mabaki ya watu hao? Hao ndo waliangamizwa, hawapo. Au tajidu lahum athara, au umeipata athari ya watu wao kwamba labda nyumba zao bado zipo hivi na hivi, umepata athari ya hao watu? Laqad huliku an akhirihim, wameangamizwa wote, wanaume, wanawake, wakubwa, wadogo, watoto, wote wameangamizwa. Ka kaulihi taala, maneno haya ni kama kauli yake Allah alivyosema, fa asbahu la yura illa masakinuhum, waliangamizwa hakubaki hata mmoja, isipokuwa yalibaki majumba yao, kwamba huu ni mji mkuu wa Adi, na huu ni mji fulani wa pili kwa ukubwa, na huu ni mji fulani. Zile athari za majengo zilibaki, lakini viumbe walio hai hawakubaki. Wajaa Firaun, baada ya hayo mataifa ya mwanzo Adi na Thamud, hatimaye baada ya muda mrefu likaja taifa la Firaun. Wajaa Firaun, akaja na Firaun. Hao Adi na Thamudi walipelekewa mitume wakawapinga, na wakawa na msimamo wao wa kuwapinga mpaka wameangamizwa. Hatimaye kaja na Firauni naye na misimamo yake, kaletewa mtume na yeye akampinga. Wajaa Firaunu wa man qablahu, kaja Firauni na wengine hatujawasimulia walioishi kabla ya Firauni, lakini baada ya hao Adi na Thamudi. Sio kwamba ndo baada ya hao kaja Firauni. Firauni na mataifa kadhaa jeuri yalipita hapo kabla ya Firauni. Wajaa Firaunu aljabbar, alikuja Firauni naye mbabe na utawala wake wa kibabe. Waman taqaddamahu min al-umami taghiya, na mataifa mengine ya umma ambazo zilikuwa jeuri kabla ya Firauni, baada ya Adi na Thamud. Allati, mataifa ambayo kafarat birusuliha, yalipelekewa mitume na wakawakufuru pia nao mitume wao. Walmutafikat, pia walikuja taifa la hawa wanaoitwa mutafikat, yani walumamu alladhi, pia tuliwaangamiza umma ambazo inqalabat bihim diyaruhum, miji yao iliwageuka, waliangamizwa kwenye miji yao, miji ikabaki, watu wakateketea. Wa hiya qura qaumu Lutin, miji hiyo ambayo ilikuja kabla ya Firauni baada ya Adi na Thamud ni kama mji wa qaumu Lut, watu wake waliangamizwa. Haithu jaala Allahu aliyaha safilaha, ardhi ya watu wa Luti Allah aliigeuza juu chini, chini juu. Qala Sawi, amesema Sawi, almutafikatu, hawa watu wanaoitwa mutafikat, almunqabilatu, almunqalibatu, ndo hawa watu wa Luti ambao ardhi yao ilipinduliwa. Sawi anasema almutafikatu almunqalibatu ni watu ambao walibiruliwa ardhi yao, iling'olewa ardhi nzima chini ikapaishwa juu, alafu ikapinduliwa ikaja upside down, ikapigwa kwa nguvu pale ikadidimia. Na wakati kitendo hicho kinafanyika, na Allah akawa ananyesha mvua. Kwa hiyo baada ya kudidimia ardhi ile, juu yake pamekaa maji. Wa hiya qura qaumu Lutin, mutafikat ni nchi waliokuwa wanaishi hao qaumu Lut. Allati, hii ni nchi ambayo iqtalaaha Jibril, Jibrili alikuja kuing'oa nchi nzima, si ndogo. Kaing'oa Jibrili ardhi hiyo, warafaaha, akanyanyuka nayo, akainyanyua juu, ala janahihi kwa kutumia mbawa zake, kariba samaa, karibu ya kufika mbinguni huko kaenda nayo. Thumma qalabaha, alafu akaipindua.
Kafikisha juu iko sawa, halafu akaibirua sasa. Wakanat khamsu qura, ilikuwa ardhi yao ina miji mitano, miji mikubwa mitano, ikaangamizwa na ardhi yao ilipinduliwa juu chini. Hawa bil khatia, waliangamizwa kwa sababu ya makosa. Wajaa Firaunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khatia, kaja Firauni na mataifa kadhaa kabla yake, na hawa watu wa Lut walikuja na makosa, yani walitenda makosa, makosa yaliyostahiki adhabu ya hapa hapa duniani. Bil khatia, yani bil fi'lati al khati'ati al munkira, walifanya matendo mabaya ya kuchukiza. Wa hiya al kufru wal isyani. Kwanza kaletwa mtume, wamemkataa, kwa hiyo wamemkufuru Mungu na mtume aliyemtuma. Halafu mambo waliokuwa yanayafanya kwenye miji yao ni ya dhambi, walipokatazwa hawakusikia. Kwa hiyo walitenda makosa, na kwa sababu hawakutaka kuyaacha wanayaendeleza, ikaonekana waangamizwe, kunusuru wachache waliokubali, wengi wenye nguvu waondoke. Faasau rasula rabbihim, mataifa haya wote kwa ujumla wao waliwaasi mitume wa Mola wao. Wamependwa wakapelekewa mjumbe, wangewakubali mijumbe, hayo makosa waliokushafanya wangesamehewa, lakini hawakuwakubali, wakaendelea na jeuri yao mpaka ikabidi hatua za kinidhamu zichukuliwe.